Kwa Yanga ipi? Kwa Yanga ipi?
Kwa Yanga ipi uliza? Tunakufunga mdomo.
Ulikuwa mnamwambia nani sasa?
Hawa Namungo, sijui jana alikuwa anajitia oh Yanga timu ndogo sijui nini nini. Tumemfunga mdomo, anatoka cheka cheka tu.
Ndio, leo tunaona mchezo ulikuwa mkali sana Namungo mlikuwa mjawahi kuwafunga, lakini katika mchezo wa leo mmeweza kuwafunga na mchezo ulikuwa mgumu sana.
Kwa Yanga hii ya sasa hivi kikosi kizuri. Uwezo yani kwanza ukiangalia kikosi cha leo yani hauoni tofauti au hauoni itilafu yoyote kwamba mtu fulani kakosekana basi itakuwaje. Tuchukulie kama Dickson Job. Dickson Job tumezoea siku zote anaanza, lakini leo hajaanza. Lakini mechi imechezwa vizuri kiasi kana kwamba mpaka sababu inakuja kufanyika. Sisi sababu tumeweza kufanya kipindi cha pili. Lakini kwa kipindi cha pili ni kutokana labda tumemwona kama Moloko kipindi cha pili kidogo alikuwa yuko chini, tunaona kabisa amechoka gari.
Ndio.
Umeona? Lakini ukija kwa upande wa Namungo kwa kweli hamna kitu.
Kwa nini unasema hamna kitu?
Namungo mavi.
Hamna kitu. Yaani Namungo wao walijiaminisha kwamba jamani magari mtu agongwa.
Namungo mavi, sio kwa hamna kitu mavi.
Namungo alichojiaminisha ni kwamba leo anakuja kuifunga Yanga au anakuja kutoa sare.
Ndio.
Lakini iko kitu hapana.
Tunaona Fiston Mayele aliwaahidi, aliwapromise kwamba atafunga, anatamani kufunga mchezo huu lakini atafunga na Simba.
Julio kaadanga ya alisema kwa
Ametimiza ahadi yake. Unadhani kuelekea na mchezo wa Simba kwa namna alivyo
leo chungu cha 21 tumepiga 2-1. Sasa hiyo siku nadhani kitakuwa chungu cha 30, tunapiga 3-0. Yaani 3-0, wategemee hilo. Tutatetema. Walisema oh, Yanga hawezi kutetema kwa Namungo, tumewapiga shoti. Wakatetema wenyewe.
Una nini sasa cha kuambia watani zenu kesho wanacheza pia kule?
Ah, bwana huko waliko. Mimi kiukweli siwezi nikamwombea mazuri mtani wangu, hata kama ndio yuko huko kimataifa, tuseme tuliombee taifa sijui jamii, mimi siwezi.
Hachomoki, hawezi kutoka. Hatoki kule.
Siombei mtu na atapigwa.
Hatoki.
Wa South Africa wanajua anachokifanya. Ile siku hapa alipata penalty ya kipumba. Oh, sorry. Walipata penalty ya kijinga tu, hamna kitu pale.
Kulikuwa na VAR.
Wewe. Vera hiyo kwio.
Viasi lizimwa bana.
Sasa nyinyi mlijuaje kama ilizimwa?
Hakuna kitu. Ya mchongo ile. Ile penalty ya mchongo, oya, walikuwa naumiza wenzao kichizi, yani wanacheza foul alafu nani huyu refa akawatafutia ile penalty. Lakini kiukweli ingekuwa sio ile penalty walikuwa wanatoka 0-0, aidha wanafungwa kwa sababu game
Sako Bernard Morrison wewe uogope wewe.
ndo nani?
Sasa hao sisi tujue tu tunazikwa huko huko, wamesafirishwa basi.
Wadudu gani? Hamna kitu.
Ah, shukrani.
Asante.